Naam, karibu sana katika chaneli hii ya Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba au unaweza kaita wana Msimbazi au jina lingine unaweza kaita wekundu wa Msimbazi. Kunani pale wekundu wa Msimbazi au mitaa ya Msimbazi, pia kuna kitu gani ambacho kimetokea? Basi ungana nami moja kwa moja katika chaneli hii ya Real Media. Unaweza kusubscribe, kucomment na kushare video zetu pale hatua ambapo unapokuwa unazipata. Leo tunaangazia zaidi klabu ya Simba na Simba dhidi ya kocha Pablo ambaye ameondoka, kibarua chake kimeota nyasi hapo klabuni hapo, lakini pia tutamwangazia Barbara Gonzalez ambayo ndio story ambayo tutaanza nayo hiyo. Baadaye tunakuja kumtizama Pablo Franco, kocha wa zamani wa Simba ambaye ametimuliwa kazi hapa juzi tu, kutimuliwa kazi. Kwa hiyo tutaona pia vilabu gani ni vinamtaka Pablo, anaweza kwenda klabu gani. Sasa bila kuchelewesha ni nianze, tuna story moja kwa moja kuhusiana na klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia, ninaanza na story kuhusiana na CEO wa timu hiyo Barbara Gonzalez. Huko Simba yanafanyika maamuzi magumu sana na wajumbe wa bodi ya Simba hawafurahishi na CEO wao Barbara Gonzalez ambaye wanadai kudharau wajumbe wa bodi hiyo kwa kujiona kuwa yeye ni mkubwa kuliko wao, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za kiutendaji ambapo CEO huyo ni mwajiriwa tu. Hayo ni taarifa ambazo tumezipata, tumeamua kukupenyezea hapa kwamba Simba kuna changamoto kidogo katika swala la viongozi, lakini pia ni swala la maamuzi. Inaonekana wazi kabisa kuna baadhi ya maamuzi ambayo mengine yanafanyika, kuna baadhi ya viongozi hawalijializia maamuzi hayo kuweza kufanyika. Kwa hiyo bodi wanamlaumu CEO Barbara Gonzalez, mwanadada huyu ambaye wao wanaona kama hawaheshimu viongozi wenzie, kwa maana kwamba maamuzi mengi yanayofanyika basi yeye huwa anaamua yeye kama yeye. Hizo ndio taarifa ambazo tumeona tukupenyezee moja kwa moja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kukatokea mtafaruku wa hapa na pale, lakini kwa sasa hizo ndio taarifa tu ambazo tumezipata. Tusubiri kuona kama kutakuwa na taarifa nyingine yoyote, lakini kwa sasa hivi bodi inalaumu, baadhi ya wajumbe wa bodi wanalaumu kitendo cha mwajiriwa huyo Barbara Gonzalez yeye kutoa maamuzi ambayo bodi wengi wanakuwa hawajakubaliana. Kwa hivyo yeye anaamua yeye kama yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta mtafaruku katika klabu ya Simba. Kwa hiyo hii ina maana gani? Sasa hii ina maana kuwa inawezekana kufukuzwa kwa Pablo sio kwa wajumbe wote walikubaliana Pablo aweze kufukuzwa kazi. Basi inaonekana wazi kabisa bana, mwanadada huyu ndiye aliyeamua Pablo kuondolewa kazini hapo. Hizo ni taarifa ambazo tumezipata na tumeanza nazo kuhusiana na Barbara Gonzalez. Sasa twende kwa taarifa kuhusiana na Pablo Franco Martin. Huyu ni kocha wa zamani wa klabu ya Simba, ambao Pablo Franco alijiunga na klabu ya Simba tu mwanzoni mwa msimu baada ya Simba kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na timu kutoka Botswana Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo akachukua mikoba ya mwenzake mtangulizi wake Didier Gomes da Rosa ambaye yeye aliondoka klabuni hapo. Pablo Franco alichukua usukani huo wa ligi kuu kwenda kwenye ligi kuu, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika ambapo aliweza kufuzu katika hatua ya makundi. Hatua ya makundi alikutana na timu kama RS Berkane, US Gendarmerie, ASEC Mimosas pamoja na wao Simba. Kwa hivyo mchezo wa kwanza aliweza kucheza dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa na aliweza kushinda bao 3-1. Mchezo wa pili aliweza kucheza na US Gendarmerie ambapo aliweza kutoka sare ya 1-1, goli likifungwa na Bernard Morrison au BM3 dakika ya 90. Mchezo wa tatu aliweza kucheza na Berkane nchini kule Morocco ambapo aliweza kufungwa bao 2-0, na mchezo wa nne waliweza kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Berkane ambapo aliweza kushinda bao 1-0. Huo ni kuwa ni mchezo wa nne. Mchezo wa tano waliweza kucheza kule mjini Alger na ASEC Mimosas ambapo aliweza kufungwa bao 3-0. Lakini mchezo wa mwisho wa sita waliweza kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa, walicheza dhidi ya US Gendarmerie ambapo waliweza kuwafunga bao 4. Kwa hivyo Simba alishika nafasi ya pili katika makundi akitanguliwa na Berkane akiwa na pointi 10 na Simba akiwa na pointi 10. Kwa hivyo idadi ya magoli ya kufungana kiliwafanya Simba wawe nafasi ya pili. Moja kwa moja wakaenda kupangiwa katika hatua inayofuata katika kombe la shirikisho ambapo Simba alipangiwa Na timu kama Orlando Pirates, ambapo mchezo wa kwanza ilicheza katika dimba la Benjamin Mkapa waliweza kushinda bao 1-0 Simba, lakini walivyoenda kule nchini South Africa waliweza kutoka 1-1, waliweza kutoka 1-0, kwa maana kwamba kufungwa goli 1-0, ambapo wafanya sasa kuwa aggregate 1-1. Baadaye wakaenda katika matuta ambapo Simba aliweza kutolewa kwa matuta. Malengo ya Pablo Franco ambapo alikubaliana katika klabu ya Simba alitakiwa ifikishe timu hiyo katika kombe hilo la shirikisho nusu finali, lakini hakuweza kufika hapo, kitu ambacho kiliwauliza maswali, lakini baadaye wakaona waendelee naye. Lakini kitu ambacho kilisababisha Franco anafukuzwa ni kufungwa mechi ya dabi dhidi ya Yanga pale mkoani Mwanza. Sasa hiyo ni background tu ya Pablo Franco na Simba kwa ufupi. Sasa tunakwenda kutizama klabu gani zinamtaka Pablo Franco baada ya kuondoka Simba. Klabu ya kwanza ni Orlando Pirates, imeanza mazungumzo rasmi na kocha Pablo Franco ambaye tayari ameachwa na Simba. Pia ukiachana na Orlando Pirates, inasemekana kuna baadhi ya timu zingine nyingi ndani ya Afrika zinahitaji kocha huyo. Ikumbukwe Orlando Pirates wao hawana kocha mkuu, kwa hiyo wanatafuta kocha mkuu. Kwa hiyo Pablo Franco ni moja kati ya rada zao zinasoma hapo. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa pia Pablo Franco akaelekea nchini South Africa kuungana na klabu hiyo ya Orlando Pirates ikiwa kama watakubaliana. Hiyo ni klabu ya kwanza. Klabu ya pili ni kwa mujibu wa wakala wa Pablo Franco, Franco amesema kuwa klabu ya Raja Casablanca tayari ipo kwenye mazungumzo rasmi na kocha huyo kwa ajili ya kuwa kocha mkuu wa miamba hiyo ya Morocco. Wakala huyo amesema kuwa hivi karibuni dili hilo linaweza kukamilika na akatambulishwa rasmi. Kwa hiyo klabu ya pili ni Raja Casablanca. Raja Casablanca ni klabu kongwe kabisa na ni klabu bora kabisa barani Afrika ikitokea kule nchini Morocco. Hiyo ni klabu ya pili, lakini klabu ya tatu ambayo inamtaka klabu ya tatu inamtaka ni klabu ya Amazulu. Barua rasmi ya klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini kwenda kwa Pablo Franco kwa ajili ya kuinoa kikosi chao. Inawezekana muda si mrefu Pablo akatangazwa kuwa kocha mkuu wa Amazulu nchini South Africa, timu ya South Africa. Kwa hiyo kuna barua hapa ambayo imeandikwa. Barua hii inasema kwamba as a part, inasema kwamba, nakusomea tu kwa kifupi sana. Barua hii inasema kwamba Pablo Franco Martin, Madrid, Spain, tarehe 20 Mei 2022, 2022. Offer head coach position at Amazulu Football Club. Dear Mr. Pablo Franco, as a part of above heading, we would like to offer you head coach position at Amazulu Football Club. This is the result of your circumstances vitae forwarded and the consultants by the board members alongside committee of sponsors. The particulars of the offer are. Kwa hiyo hiyo ni moja tu hiyo. Lakini kwa mwezi pia wamesema watamlipa dola 25,000, sasa na milioni kama 68 hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo accommodation na house wao wata provide, club provided vehicle watampa gari pia, na two business class ticket atampa tiketi mbili za biashara ya kwenda na kurudi wakati wa likizo. Hiyo ni taarifa ambazo tu tumekusomea na tumezipata hapa Real Media, na muda wetu unatupa mkono, lakini hizo ndo klabu tatu ambazo zinamtaka Pablo Franco: Orlando Pirates, Raja Casablanca na Amazulu. Amazulu wao wameandika barua kabisa kwa Pablo Franco. Kwa sasa tuna cha ziada, tusubiri kuona kwamba Pablo anaelekea klabu gani baada ya kutoka Simba. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Bye, tukutane wakati.